Hapa niseme nanyi kidogo.
Tulio ndani yake tuko salama.
Leo nitaongelea tu umuhimu wa kumsubiri Bwana, kwa sababu saa zingine kuna mambo tunayaomba na saa zingine tunahitaji kuyasubiria. Isaya 40 ule mstari wa 30, Biblia inasema vijana watazimia na watachoka, vijana watazimia na watachoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wale wamungojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Leo nataka tujifunze tu muhimu wa kumngoja Bwana. Sina maana ni kukaa chini na kama tulivyokaa hapo, hapana. Nina maana kule kumsubiria Bwana katika mambo mbalimbali ambayo tumekuwa nayo, labda yana miaka miwili, yana mwaka mmoja. Hayo tunatakiwa tuone namna kumsubiri Bwana na umuhimu wake. Ya 25 mstari wa 3.
Wakungojao hawataaibika hata mmoja, wataaibika watendao uhaini bila sababu.
Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu sana. Nataka niseme Mungu ni mwaminifu. Na kama kuna kitu umekuwa ukikiomba kwa Bwana, Biblia inasema ukimsubiri na kuamini Bwana ametenda. Kwa sababu Biblia inasema ashukuriwe yeye awezaye kutubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Maana yake baraka zote katika ulimwengu wa roho Mungu alishatupa. Lakini kuna kipindi cha kuzisubiri hizi baraka, kuziita, na mara nyingi Biblia inasema ni kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadiri ya nguvu itendayo ndani yetu. Watoto wako tayari kuzaliwa, lakini nguvu ya kuwazaa inaweza kukosekana. Mungu ameshatenda kila kitu. Mfano mzuri ni ule wa Danieli. Danieli yeye aliomba siku 21, lakini hakuacha, akaendelea kumwamini Mungu amefanya. Mpaka siku 21 tunaona malaika anafika kumpa taarifa, sema tangu siku ya kwanza Bwana ulipoomba kunyenyekesha, Mungu alinituma, lakini huyu mkuu wa Uajemi alinipinga siku 21. Kwa unaona Mungu huwa yuko tayari kufanya kila kitu ambacho nakihitaji, lakini saa zingine kunaweza kuwepo na ile upinzani, na bado tunatakiwa kumsubiri Bwana tukijua kwamba Mungu tukimsubiri hatutaaibika. Daudi anasema anamngoja Bwana mchana kutwa, anajua kwamba leo Bwana atafanya, leo Bwana atafanya, saa 2 atafanya, saa 3 atafanya. Anamngoja Bwana bila kuchoka. Kwa hiyo unaona kuna umuhimu wa kujifunza kumngoja Bwana. Leo tutazungumza habari za tai na tabia yake kidogo. Hebu tuangalie katika Zaburi ile 27 mstari wa 14.
Upige moyo konde,
Endelea umngoje Bwana, uwe hodari.
uwe hodari. Upige moyo konde, naam umngoje Bwana.
Kwa hiyo tunahitaji kuelewa kila kitu ambacho tumeshaomba Bwana ameshakifanya. Mpe Yesu makofi. Sasa katika Biblia inazungumza habari za tai. Tai ni ndege wa ajabu sana. Leo tutamzungumza kidogo habari zake, usikie kidogo. Biblia inasema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala watachoka, watakwenda kwa miguu wala watazimia. Katika Biblia kuna watu wawili ambao huwa mara nyingi natamani maisha yao. Mmoja ni Kalebu. Kalebu wakati ameenda kupeleleza nchi ile ya ahadi, kati ya wale wapelelezi 12 alikuwa na miaka 70, na alipoleta ripoti nzuri, unaona tunatakiwa kuwa na ripoti nzuri za Mungu wetu, uweza wake, nguvu zake. Nataka nizungumze tabia kama tano za ziko nyingi, lakini za tai. Kwanza, tai ni ndege ambaye anaishi miaka mingi sana, nafikiri kuliko ndege yoyote. Hazeeki, anaweza kuishi miaka 60, miaka 60.
Moja ya ndege aliyeonyesha haiba ya tofauti sana basi ndege
Na tai ana tabia zake. Anapokuwa anaruka, Nilikuwa naangalia hapa, ana uwezo wa kuruka futi kama 10,000, futi kama 10,000.
Amekuwa ni ndege mwenye haiba ya tofauti sana ukilinganisha na ndege wengine, na hii imempelekea tai kutumika kama sehemu ya mifano katika nakala mbalimbali zilizoandikwa ikiwemo nakala za dini.
Sasa sijapiga hesabu ya mita ni ngapi, lakini huwa wanasema anaweza kuruka futi kama 37,000 kutoka kwenye usawa wa bahari, ambaye sasa ni wale mnaopanda ndege zile kubwa zile, tai anaweza kuruka pale.
Je, ungetamani kujua mambo baadhi usiyojua kuhusu tai? Tai ni ndege mwenye uwezo wa kuishi hadi miaka 70, japo kila ikifika miaka 35 huwa mzee.
Sasa tabia ya tai, mojawapo kwanza, hupenda kuruka juu sana, yaani anafurahia sana akiruka juu sana. Na unajua siku zote matatizo huwa yako chini. Ndio maana ndege nyakati ambazo huwa inapata shida ni wakati inapokuwa inataka kutua na wakati inapotaka kuruka. Lakini ikiruka ikaenda juu sana, ndege hii ya kupanda huwa haina shida, hata usikii mawimbi. Sasa tai huwa hafurahii kuruka kwenye hali ya chini, anapenda aruke juu zaidi, kwa sababu kule hakuna upinzani. Na katika ndege za kawaida unapofika kule juu, wanawaambia fungua mkanda, kaa vizuri, omba chakula unachotaka, kinywaji chochote, unataka kusikiliza mziki, unataka kuangalia nini, wanakuruhusu angalie, kwa sababu kule hakuna shida. Lakini ikitaka kushuka tena, wanakwambia funga mkanda. Na unapokuwa unashuka unasikia hata wewe mwenyewe hali ya upinzani katika ile ndege ya kawaida, na mpaka inapotua. Lakini hata pia wakati wa kuruka hakuna anayeongeaga wakati ndege inaruka. Sasa Wakristo wengi wanapenda kuishi maisha ya chini. Kila wakati utahisi upinzani, unatakiwa kuinua maisha yako juu. Sasa huyu tai yeye anapokuwa anahisi tufani, manake tai moja ya uwezo alionao anaweza kuhisi kwa mbali kama kuna shida inakuja. Kwa mfano, kama kuna tufani kali inakuja, kabla haijafika huwa analihisi. Sasa kitu anachofanya huwa anapanda juu zaidi, lile tufani linapita chini. Lazima tuweze kujifunza kuruka au kutembea juu ya matatizo. Sio matatizo tunakuwa nayo karibu, tuwe juu ya matatizo, hatutahisi matatizo, tutahisi wepesi katika maisha yetu ya kiroho. Sasa tai huwa anaweza kunusa kama tufani linakuja, kwa hiyo anapenda kuruka juu sana, na yeye huwa anapenda sana, yani anapenda kufurahia sana wakati kuna dhoruba, yani kama mvua inakuja yenye ile yenye radi yenye nini, sasa tai huwa ndio anafurahi sana. Sasa anaruka juu zaidi, kwa hiyo anafurahia matatizo. Matatizo hayamtishi tai. Yeye akisikia upepo mkali, akisikia dhoruba kali, akisikia mvua yenye hali ambayo ni mbaya, tai sasa ndio anaruka juu, anaenda juu kabisa kule, anafurahia sasa namna kutembea juu ya matatizo. Lakini sifa nyingine aliyonayo, ana uwezo wa kuona mbali sana. Wanasema ana uwezo wa kuona mara 8 ya macho ya mwanadamu. Yaani huyu tai anaweza kuona kilomita 3 mpaka 5 kama kuna mawindo. Yaani ina maana yule tai hapa akiwa hapa anaweza kuona mpaka pale Agricola pale. Akiwa juu anaweza kuona sungura, anaweza kuona nani nyama, anaweza kuona. Macho yake anaona. Na anapokuwa anaruka, anapokuwa anaenda kukamata yale mawindo yake, huwa anakaza sana macho yake kuangalia yule mawindo ambaye anaenda kuyafuatilizia. Sasa leo kama unakaza kiasi gani unapokuwa unaangalia ahadi za Mungu.
Kuishi hadi miaka 70, japo kila ikifika miaka 35 huwa mzee.
Kwa hiyo tunatakiwa kujifunza habari za maisha ya ndege huyu tai. Tai ni ndege moja wa ajabu sana. Lakini sifa nyingine aliyo nayo, ana nguvu kubwa kwenye miguu yake, yani zile kucha zake zina nguvu kubwa mara 10 ya mikono ya mwanaume. Ya yule anaweza kuvuta wanaume, wakavutana wanaume, mkishika kamba wanaume 10 wale wenye nguvu kwenye mkono, tai moja anaweza kuvutana na yeye. Na ana uwezo, yeye ana kilo 5, kilo 4 mpaka kilo 5, lakini anaweza kubeba mbuzi mzima na karuka naye.
Moja ya ndege aliyeona hapa kwenye picha hii amekuwa ni tai wa tofauti sana, ambaye amepata uwezo wa kumbeba mbuzi na Nadhani kati ya moja la jambo la ajabu sana hapa duniani, basi na hili ni mojawapo.
Hata nyoka anamshika na yeye akishika kama nyoka, anachofanya nyoka wale wenye sumu, anaruka nao kwenda juu sana, alafu anawaachia.
Je, ungetamani uzidi kupata mambo kama haya katika chaneli hii?
Sasa ile nyoka anapata kizunguzungu, anaenda hivi, anaenda tena, anamshika, anampeleka juu zaidi, alafu anamwachia, anapata kizunguzungu mpaka nyoka yule atakufa, atakuwa mawindo kwake.
Waweza sasa kuhakikisha kwamba una subscribe channel hii ili uzidi kupata mambo mengi ya ajabu yanayoendelea hapa duniani. Jina langu ni Meshack.
Alafu anamla pale, akishatosheka anambeba, anakwenda kumpeleka kwenye kiota chake. Sasa unaweza ukaona tunapozungumzia kulinganishwa na tai, Sana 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 katika maisha yake. Lakini jambo lingine, tai huwa hali mzoga, yaani kitu kilichokufa tai hali mzoga, yaani lazima winde ale kitu fresh. Kwa hiyo tunaweza kuangalia huyu ndege alivyo wa ajabu sana. Sasa yeye kwa sababu ya kuruka huwa anakutana na upinzani katika maisha yake. Yale mabawa yake yanakatika kwa sababu anakutana na dhoruba, anapokuwa anakimbia kwa kasi mabawa yanazeeka. Sasa yeye huwa anaelewa kwamba muda wake umefika, haruki vizuri. Kwa anachofanya, na anajua pia mdomo wake unakuwa butu, kwa sababu saa nyingine anapokuwa anawinda na gonga chini kile kinani hii kile ule mdomo wake unakuwa butu. Kwa anachofanya, anatafuta mlima mrefu sana, anatafuta mahala ambapo watu hawawezi kufika kirahisi, alafu anajinyonyoa manyoya yote. Kwanza anachukua miti anatengeneza, anaweza kiota, alafu anachukua anajinyonyoa manyoya yake yote anayatoa, na anakaa pale siku 40 hali chochote, manyoya yanaanza kuota, anachonga mdomo wake kwenye lile pango, kwenye mlima pale, kwenye mwamba, anachonga mdomo wake unakuwa mpya, anaruka tena kama kijana. Ndio maana nasema hawezi kuzeeka, ni kama tai. Sasa mimi nikuulize, unajua maisha yako ya kiroho kama yamezeeka, je, unaweza kujitengeneza upya? Je, unaweza kujinyonyoa mambo ya zamani ambayo unaonekana hayafai, ukawa mwepesi kama tai na ukaruka katika hali ya upya tena? Sasa unaweza kuona kuna haja ya mabadiliko katika maisha yetu. Lakini pia huyu tai huwa analea watoto wake. Ina maana kitu anachokifanya ni hiki: wakati wanapotaka kuzaa mtoto, wanatafuta mti mrefu sana au mlima mrefu sana, alafu wanakusanya miti, wanatengeneza kiota. Mume na mme wote wanafanya kazi hiyo, wanatafuta kiota, wakimaliza wanatengeneza kile kiota vizuri mle ndani, wote wanakuwa wanatamia yale makinda kwa zamu. Mke akitoka, mume anatamia. Sasa wale watoto wanapozaliwa wakianza kuotaota manyoya na nini, anakuwa anawachukua yule tai, mume au mke anawaweka pale nje, wanapata hewa, wanapata hali tofauti, anawarudisha ndani. Akianza kuona wanaanza kuwa wakubwa wakubwa, anaanza kufanya kitu cha tofauti sana. Anatoa yale manyoya laini kwenye kile kiota, wale tai wa udogo wanachomwa na vile mimiba ambayo iko kwenye kiota mle. Kwa hiyo wanaanza kutokwa na damu, wanakosa, wanajisikia vibaya. Kwa anachofanya sasa, yule tai mume na mume anakuja anawachukua, anakuja anawachukua, anaenda nao, alafu anawaachia hewani.
Pata mdogo mwingine. Baada ya hapo, tai huendelea na maisha yake kama kijana.
Wanaanza kuhangaika, wanahangaika, yule mama amewaachia, wanahangaika, wanahangaika, yule mume anaenda na akiona amechoka sana anamshika, anampumzisha kidogo, tena anamwachia, anahangaika, anahangaika tena, anaenda anamchukua.
Tai ni ndege pekee asiyekula mizoga kuliko ndege wengine. Ndege wengine wanaweza kula mizoga kama vile kunguru, lakini tai kamwe hagusi mzoga. Tai ana uwezo wa kuona mbali vitu zaidi ya 140 kwa sekunde moja ukilinganisha na binadamu ambaye yeye anaweza kuona vitu 25 kwa sekunde moja.
Anakuwa ukifanya mazoezi namna hiyo mpaka pale yule tai atakapoanza kujifunza kuruka.
Ficha kwenye kiota ili nijiachie hewani na mawimbi yale huwa kama sehemu ya kupumzishia.
Ni muhimu sana kuelewa habari za tai. Wanawalea watoto, wanawafundisha namna ya kupata mawindo mpaka na wenyewe wanakuwa na ule ustadi katika maisha yao.
Tai ni ndege ambaye pambano lake hulifanya hewani pekee, kamwe pambano lake halifanyii ardhini. Pamoja na hayo, makazi ya tai ni pangoni ambapo
Lakini pia tai huwa haogopi. Unaona hali ya hewa, sijui mvua imenyesha, hatuwezi kuja kanisani.
uzito wa tai hukadiriwa kuwa zaidi ya kilo 6, lakini tai huyu ameonyesha uwezo mkubwa sana wa kumbeba mbuzi mwenye zaidi ya kilo 30.
Tai haogopi. Yaani yeye anafurahia matatizo. Akiona hali ya ngurumo na mvua kali yenye upepo na nini, hapo ndio sasa anasikia raha wakati wa kuruka, na anaruka juu zaidi kuliko yale matatizo.
Nadhani kati ya moja ya wanyama wa ajabu sana hapa duniani, basi na hili ni mmojawapo. Je, ungetamani uzidi kupata mambo kama haya katika channel hii? Waweza sasa kuhakikisha kuwa umesubscribe channel hii ili uzidi kupata mambo mengi ya ajabu yanayoendelea huku duniani.
Maisha yetu ya kiroho, kuto kuogopa matatizo, kuto kuogopa majaribu, lazima tuyakabili tukijua katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda.
Jina langu ni Meshack.
Mpe Yesu makofi. Mwaka huu umejiandaaje? Mwaka huu umejiandaaje? Haleluya. Hebu tusimame hapa niseme nanyi kidogo.